Naamini msikilizaji ulikuwa na weekend njema na sasa hivi tuko pamoja tunasikilizana kwa uzuri kabisa hapa EFM na matumaini mzima wa afya. Basi nami nikukaribishe sana tuweze kuungana pamoja katika ripoti leo. Na leo Jumatatu basi tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi, ikiwa ni mwendelezo wa mkasa ambao tupo nao katika msimu huu wa ndugu yetu rafiki yetu anaitwa Zakayo, na kuna mahali tulikuwa tumeishia siku ya Ijumaa. Yes, kuna mahali tulikuwa tumeishia siku ya Ijumaa, nami nikukumbusha kidogo pale tulipokuwa tumeishia. Tuliishia ndugu yetu Zakayo ameamua kufanya maamuzi na kumchukua mwenza wake, kipenzi cha moyo wake, na kumpeleka nyumbani kijijini kwa wazazi wake, na lengo kubwa ni kuweza kumtambulisha familia aweze kumfahamu. Na Zakayo anaamini huu ni wakati sahihi, na Zakayo anaamini kabisa mahusiano haya ni mahusiano sahihi na wanapendana na wana malengo pia. Na Zakayo ameona mapenzi ya dhati mwanamke huyu aliyokuwa nayo juu yake. Anaamini hakuna mwanamke mwenye upendo wa dhati kama huyu kwake. Hataki kuchelewa. Kwa hiyo ahadi nyingi amekwisha kumwahidi mwanamke huyu, ni wakati wa kutekeleza. Na tukumbuka pia mwanamke huyu aliweza kumwahidi Zakayo ya kwamba atampatia mtaji wa biashara, kwa sababu sasa Zakayo ni muda unasogea. Kila anapotafuta kazi Zakayo hapati kazi. Changamoto ya kukosa kazi imekuwa ni kubwa. Hata zile kazi za elimu ya kawaida kabisa, ndogo kabisa, hata hizo Zakayo hapati kazi. Lakini hakuna kinachoshindikana, atajikita kwenye biashara na anaamini atafanikiwa huko. Nini ambacho kinaendelea ni shauku yangu Jumatatu ya leo, tuungane pamoja na tuyasikie mengi kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Zakayo. Haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanakuwa wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunakuwa tunayawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Tunamshukuru sana ndugu yetu Zakayo ambaye ameamini kwa kupitia yeye kuna watu wanaweza wakajifunza. Zakayo anasema kumleta mwanamke anayempenda nyumbani naona fahari. Najua ni muda sasa umepita. Najua kwa sasa hivi wazazi wangu wataheshimu maamuzi yangu. Mapokeo ya baba kwangu niliona ni mapokeo mema sana, kwa jinsi baba alivyonipokea na jinsi alivyofurahi na kuniambia, mwanangu, nilijua siku moja tu utarudi nyumbani. Baba aliamini kwamba sikupendezwa na yale yaliyoendelea, na ndio maana labda niliamua kushika njia yangu. Lakini nimerejea, tumesahau yaliyopita na sasa tunacho sasa hivi cha kuweza kuzungumza. Mimi nimekuja, sijaja peke yangu, nimekuja na mwenzangu, na lengo kubwa waweze kumtambua na kumkubali, na yale ambayo tumeyakusudia basi tuyafanye. Nakumbuka sana majira haya kati mimi nimeweza kuja na mpenzi wangu nyumbani kwetu. Majira ambayo nilikuwa nimekuja, mama hakuwepo na ndugu zangu pia wengine hawakuwepo, alikuwepo baba. Lakini wakati ulifika mama aliweza kurejea nyumbani. Mama aliporejea nilimuona baba ameenda kumwahi kama labda kuweza kuzungumza naye. Nilisema hawa watakuwa na mazungumzo yao, labda baba ameenda kumtuliza mama, maana mama anaweza akaja na hasira, kwa nini nimeondoka siku zote na sijarudi, na wakati tulikuwa tupo katika michakato ya kuweza kufunga ndoa na yule mwanamke ambaye wao walikuwa wamenichagulia. Na ni kitu ambacho sikuweza kukubaliana nacho mpaka mwisho. Nilisema hapana mpaka anavyoondoka. Kila mmoja nilikuwa nimempa majibu kamili kwamba siko tayari kumuoa mwanamke ambaye simpendi. Kwanza nitamnyanyasa, nitamuumiza, kwa siko tayari kuweza kuyafanya hayo. Zakayo anatueleza, anasema basi mama aliweza kufika moja kwa moja mpaka ndani. Mama aliweza kunikuta mimi, na siko peke yangu, niko na mwenzangu. Baba alikuwa pamoja naye. Mama aliweza kunitazama usoni. Mimi haraka sana nikaweza kusimama na kuweza kumsalimia mama.
Na hata mpenzi wangu naye aliweza kusimama na kwa heshima alipiga magoti kumsalimia mama. Lakini mama aliitika kinyonge. Akaniuliza swali, umekuja kufanya nini? Na wakati uliondoka bila kuaga, na ulikuwa unajigamba ya kwamba hutarudi tena huku nyumbani. Nakumbuka baba alimwambia mama, haya si tumeshaongea. Tumeshaongea, mtoto amerudi, mpokee mtoto, msikilize mtoto. Ametambua ya kwamba anaye mama, anaye baba, na ndio maana amerudi nyumbani. Sasa usipompa nafasi ya kumsikiliza, tunakuwa tunakosea. Baba aliingilia kati ili asiendelee kuwa makubwa zaidi. Mama aliweza kuketi na tukawa tumeketi pamoja. Mama akawa hataki kuzungumza chochote. Lakini mimi nilimwambia mama maneno haya. Nilimwambia mama, wewe ni mamangu. Wewe ni mamangu mpendwa sana nayekupenda. Na sikuishia hapo, nikamwambia mama, nimekuja kwa sababu natambua umuhimu wenu kwenye maisha yangu. Niliondoka kwa hasira kwa sababu niliona hakuna mtu yote anayenisikiliza. Lakini haimaanishi kwamba ningeondoka moja kwa moja nisingerudi. Wakati umefika nikaona nahitaji kuwaona wazazi wangu. Mama, nimerudi, lakini sijarudi peke yangu. Nilisha kukueleza mama kuhusiana na mtu ambaye nampenda sana. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Zakayo. Zakayo anasema kwa hiyo yale yote niliweza kumueleza mama. Na nikamwambia sijaja peke yangu, nimekuja na mwenzangu yule ambaye niliwahi kukueleza kwamba ndiye mwanamke ambaye nimependana naye. Mwanamke ambaye nilipendana naye toka nikiwa shule. Ndio huyu hapa mama. Mwanamke ambaye pamoja na kwamba sina kazi, amenipokea kwa mikono miwili. Na huko nilikokuwa nakaa nilikuwa naishi kwenye nyumba yake. Tumeweza kuhangaika kutafuta kazi, lakini sikuweza kubahatika kupata kazi. Pamoja na yote lakini tuliendelea kuwa pamoja. Tunapendana mama na tuna mipango pia. Nikaona ndio wakati sahihi wa kuweza kumleta nyumbani kuweza kumtambulisha. Hivi ndivyo niliweza kumwambia mama. Mama aliniambia sentensi hii, na vipi na huyu mwanamke ambaye umemwacha lakini bado anakusubiri? Mwanamke ambaye ndio mwanamke wako wa ndoa. Hujamfikiria yeye? Hujawaza kuhusu yeye? Kwa nini sisi wazazi wako tunavyokuwa tunaona aliye sahihi kwako wewe umuone? Unataka nizungumze maneno mabaya nionekane mimi mama mbaya? Mwanangu, narudia tena kuzungumza na sizungumzi kwa ubaya. Huyo mwanamke ulishanieleza kuhusu habari zake na mpenzi wangu ananisikia, yani anasikia hapa tunazungumza. Lakini unakumbuka sentensi niliyokuambia? Sio mwanamke sahihi kwako. Nakumbuka nilipomtazama mpenzi wangu nilimuona, yani uso wake umechange, yani unajua unaambiwa sentensi ambazo sio rahisi kuweza kuzisikia kwa live. Baba akamwambia mama, sio mahali pake kuzungumza haya. Nilishakwambia mtoto amekuja tumpokee, na ukakubali ukasema haina shida. Mbona tunazungumza mambo mengine tena makubwa ambayo tukupaswa kuweza kuyazungumza hapa? Baba alifoka. Lakini mama akasema, nani ameanza? Nani ameanza kutoa maelezo? Ni mwanao ndo ameanza. Na mimi sina budi kuweza kutoa maelekezo hapa hapa. Ngoja nikwambie Zakayo, usihisi kama unaweza kubadilisha mawazo yangu. Mawazo yangu hayawezi badilika. Nyekundu itabaki kuwa nyekundu. Yaani haiwezekani mimi naona kabisa umekutana na mwanamke sio sahihi eti nikaunga mkono kwa sababu wewe umesema. Nitabaki na kushikilia nachokuamini. Nilishakwambia zunguka unavyoweza. Tayari wewe una mke. Mke wako yupo.
Na hivyo hujaambiwa, hata kama uliondoka, huyo mwanamke tayari ni wa kwako na tupo naye hapa nyumbani, anaishi hapa nyumbani. Kwa nini unashindwa kumwambia mwenzio ukweli? Unamdanganya, unamleta mpaka huko. Kwa nini unashindwa kumwambia ukweli ya kwamba wewe una mwanamke ambaye ndiye mwanamke ambaye familia yako imetaka umuoe? Unataka sisi tuonekane wabaya wa watu ambao tunaropoka, watu wazima, na kumbe wewe kwa upumbavu wako umeshindwa kuwa muwazi kwa mwenzio. Mama aliendelea kuyazungumza haya ambayo naamini pengine mpenzi wangu hakupaswa kuweza kuyasikia. Na baba aliendelea kufoka huku akimwambia mama, mara zote umekuwa unaamini unachokitaka wewe. Nimeshakwambia mpe mtoto muda, amekuja nyumbani, tumpe muda tumsikilize. Na mama akamchenjia baba akaambia, si unaona wewe unajua kila kitu, lakini unakaa unaanza kumfanya mtoto aone kama wewe uko upande wake, na wakati hicho ni kitu ambacho hakipo. Mwambie mtoto ukweli, mwambie asipoteze muda. Huyu ndiye mwanamke wake na atakapomuoa ndio mafanikio yake. Nakumbuka siku hii sikupendezwa sana na majibu ya mama. Nilimwambia mama, mara zote wewe unaamini unachotaka wewe ndio sahihi. Sijaja kwa ubaya mama, nimekuja kwa sababu ya heshima niliyokuwa nayo kwa nyinyi wazazi wangu, na ndio maana kwa kumpenda mpenzi wangu na jinsi ambavyo tunapendana, sikutaka kumwambia changamoto za ambazo niko nazo na nyinyi wazazi wangu, kwa sababu nawapenda na naamini nyinyi ni watu ambao mnanipenda na mnaniwazia mazuri. Lakini mama, nikwambie unachokitaka kamwe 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 sitakuja kukifanya hata siku moja. Huyo mwanamke awe anaishi hapa, kuna mwanaume mmemwandalia, sio mimi. Huyo mwanamke siwezi kumuoa mimi. Nikizungumza hivi nimetoa na macho, siwezi kumuoa. Huyo ndiye mwanamke wangu. Na nikamwambia na uwezo wa kugeuza hapa nisilale na nisije tena, kwa sababu mnang'ang'aniza niyaishi maisha ambayo mimi siyataki. Nikamwambia baba, mnawezaje kuendelea kuning'ang'ania kunitafutia mke? Mnawezaje kumleta mwanamke ambaye mimi nimeshamkataa eti aishi hapa, eti akiendelea kuningoja? Nawezaje kungojwa na mwanamke ambaye mimi sijamtaka? Kwa nini mnanifanyia ukatili? Huu ni ukatili kwa sababu mmenisomesha. Naomba niulize mama, ni kwa sababu mmenipa elimu? Nikaambia mama na baba, elimu ni haki yangu. Mlinisomesha kwa sababu nilipaswa kusomeshwa na nyinyi wazazi wangu. Kwa hiyo kama mnataka nilipe fidia kwa elimu mlionipa kwa kumwoa mwanamke ambaye nyinyi mnamtaka, sitaki. Tatafuta kazi na mtapiga hesabu zote za gharama yote ya elimu ambayo mimi nimesoma na nitawalipa. Lakini si kwa mwanamke ambaye mimi simtaki. Nakumbuka mama akacheka, mama akacheka sana. Akaniambia, Zakayo, ni akili za kitoto hizo. Hujakuwa, siku ukikua ukipevuka ufahamu wako utaelewa kinachokisema. Si umesema unaweza ukalipa gharama zote? Huwezi ukanilipa mimi na babako kwa yale ambayo tumefanya kwako. Wewe ni mtoto usiyekuwa na akili, na umekutana na mwanamke mbaya ambaye ameshakamata akili yako, na huyo mwanamke hata kupeleka popote. Na ndio maana toka umekutana naye umefanya nini kwenye maisha yako? Jitazame ulivyo. Huna hata aibu eti unasema kwamba huyu mwanamke amenisaidia. Hizo sio sifa za mwanaume. Na utakapoendelea kukaa na huyu mwanamke utazidi kuwa mkiani kila siku, na yeye ndo atazidi kuwa mkubwa na ndo atafanikiwa, na wewe utazidi kudidimia. Mama aliweza kuyazungumza maneno kwa hasira sana. Baba aliweza kuingilia kati, lakini nakumbuka mimi nilimshika mkono mpenzi wangu tukatoka nje. Kakangu alisikia uchungu sana kuona tunajibizana vile na wazazi wangu. Kwanza nimefika na hatujaonana muda mrefu, hawajanipa hata nafasi hata nipumzike jamani na huyo mgeni, hata niheme. Moja kwa moja amekuwa ni mashambulizi, mwanamke mbaya hafai. Hawajampa hata nafasi hata kuzungumza neno moja, ni kumshambulia kweli kweli. Nakumbuka kakangu aliniambia, msamee mama, Kama unavyomjua mama, anachokiamini ndicho hicho hicho anachokishikilia, hawezi kubadilishwa mawazo yake. Lakini usimjibu hivyo vibaya mama. Pamoja na kwamba anakosea, lakini hutakiwi kuweza kumpanikia hivyo, yani kujibizana naye kama mtoto. Tambua ni mama. Nikamwambia najua, lakini siko tayari. Akasema, mdogo wangu, nimekuwa najiuliza maswali, kwa nini mama anataka umuoe huyu binti? Nimekuwa najiuliza kila siku, namuuliza mama maswali kama hayo. Lakini kila napomuuliza mama anasema ni lazima aweze kumuoa, kwa sababu huyu ndiye mwanamke wake. Yaani kwa nini wewe mwanamke ambaye wewe hujampenda? Lakini mama amekuwa akishikilia msimamo akisema hakuna namna nyingine, lazima aoe huyu mwanamke. Na siku nashangaa namuona mwanamke yuko hapa nyumbani. Wazazi wake wamemchukua na kuja kumkabidhi hapa. Kwa hiyo tunaye hapa huyo mwanamke ni kweli. Nilijisikia vibaya sana. Nikasema kwa nini kaka mimi nitendewe hivyo? Nikamwambia kaka, hakuna chochote ambacho nimeweza kukipata huko nilikoenda kuhangaika. Sijapata kazi na wala sijapata chochote. Lakini kaona nije kwa wazazi wangu angalau waniweze kunipa baraka, niweze kurudi na kuweza kupambana, kwa sababu sasa hivi kuna biashara naenda kufanya. Lakini nakuja tena mambo haya kumbe bado hayajaisha. Lakini kakaangu aliniambia nahitaji muda kuweza kuzungumza na wazazi wangu, nisifanye maamuzi ya kuondoka bila kupata suluhisho. Nakumbuka kaka aliweza kumwomba huyu mwanamke wangu msamaha. Lakini mwanamke wangu alijisikia vibaya sana na akiniambia kwa nini hujanieleza haya yote? Nilimwambia nilihisi naweza nikakupoteza na nilijua wazazi wangu watabadilisha misimamo kwa sababu ni mambo tu ya kizamani yaliyopitwa na wakati. Lakini hakujisikia vizuri. Na kaka aliweza kuniambia, mdogo wangu, hata kama unaondoka kwa hasira, ondoka, nenda kamrudishe mwanamke huyu, zungumza naye. Lakini urudi uje uzungumze na baba, uje uzungumze na mama. Mimi naamini mdogo wangu mnaweza mkatengeneza na mambo yakaisha. Ili uweze kufanikiwa lazima wazazi wakubariki. Na wewe ndio una uwezo wa kuweza kuwashawishi kwamba mitazamo waliokuwa nayo sio mitazamo sahihi. Lakini si kwa kuwafokea. Si kwa kuwaona kwa sababu hawajasoma, hawana maamuzi ya maana. Kakaangu aliweza kunishauri hivyo. Nakumbuka baba naye aliniambia, mwanangu, unatumia hasira sana kwenye kutatua mambo. Hukutakiwa kuweza kumjibu mamako hivyo. Huyu ni mamako. Nikamwambia baba, mama anaudhi, anaudhi sana. Akaniambia lazima umjue mamako alivyo. Ulitakiwa umuache, hata akisema umuache, utafute muda uzungumze naye. Lazima utafute muda kwa ajili ya kuzungumza na mama yako. Mimi kiukweli, kwa jinsi ambavyo mama aliweza kumfanyia mpenzi wangu na maneno yake ya ajabu mabaya, sikuweza hata kukaa pale nyumbani. Nilipata muda na kuweza kuzungumza na mpenzi wangu, nikaambia mimi nakupenda wewe. Hawa ni wazazi wangu ambao wamekuwa na mitazamo tofauti. Lakini nikamwambia mpenzi wangu ya kwamba mimi pamoja na yeye mpaka mwisho, na hakuna chochote kitakachoweza kututenganisha. Nikamwambia wazazi wangu ni wazazi wa kijijini, wamekuwa mashambani huko. Kuna vitu ambavyo wanaviamini si sahihi. Na nikamwambia mimi niko tayari hata kwa ajili ya kuweza kutengana na familia yangu kwa ajili yako. Haya yote niliweza kumwambia mpenzi wangu. Na niseme mengi naweza nikasema, lakini nilifanya kama vile kaka alivyonishauri akiniambia, nakupenda sana mdogo wangu, hii ni familia na huyo ni mwanamke unayempenda, lakini lazima uweze kuzungumza na wazazi kuweka mambo yakae sawa. Kweli tuliweza kurejea mimi pamoja na mpenzi wangu kule tuko tunaishi, na mpenzi wangu alikuwa katika msongo wa mawazo, akasema sikuwahi kuwaza kama kuna siku moja naweza nikakataliwa na familia ya mpenzi wangu, tena kwa kuambiwa kwamba mimi sio mwanamke sahihi. Maisha tulioishi mimi na wewe mamako anayajua, kwa nini asingetupa nafasi hata tuweze kumuelezea? Nikamwambia ndo hicho ambacho nataka niweze kukipambania, mama aweze kuondoa mitazamo yake ambayo sio sahihi. Niliweza kumwambia mpenzi wangu ya kwamba nitarudi, naenda kukaa wiki moja tu kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mama pamoja na baba kwa awamu nyingine.
Kama ambavyo kaka amenishauri, na endapo itashindikana basi nitafanya maamuzi ambayo sitarudi nyuma tena. Lakini akanisisitiza akaniambia, ninakungoja huko ujue, na nakuamini pia. Nakumbuka mapenzi yetu ni mapenzi ya dhati na yana nguvu pia. Basi ukienda huko usije ukashawishiwa na kubadilisha mawazo. Nikamwambia mpenzi wangu hamna kitu kama hicho. Kama kubadilisha mawazo ningebadilisha toka mwanzo. Lakini mimi nafanya hivyo kwa sababu kaka amenishauri. Nami nikitazama mbele na nyuma, wazazi wangu hawa wamekuwa ni chachu ya hapa mimi nilipofika. Elimu niliyoipata wamenipambania kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya ufugaji. Kuna wakati tunaweza tukakwazana, lakini bado ni mamangu, bado ni babangu. Bado natakiwa kuweza kuweka mazingira ya kuelewana na tukakubaliana katika mamoja. Mpenzi wangu aliweza kunitakia baraka na nikaondoka na moja kwa moja kurudi nyumbani. Nimeweza kurudi nyumbani nikakutana na mama. Na kikubwa nilichomwambia baba, nilimwambia mimi nataka kuzungumza na mama. Tuzungumze kama familia. Ikiwezekana tuweke kikao tuzungumze kama familia. Mimi natamani maisha ya amani. Sitaki kuona tunakorofishana na mama wala na baba wala na mtu yoyote kwa sababu tu ya kupishana kwenye mitazamo. Na kweli mama alisema, kwani mimi na shida? Mimi sina shida. Ni wewe mwanangu, elimu imekubadilisha mitazamo. Kama ningejua elimu inaweza ikamfanya mtu hivi, basi nisingekupa elimu ya kiwango kikubwa kiasi hiki. Hii niliyokupa naona ni elimu ambayo imekuoverdose. Yaani kama ni mtu nimekunywa dawa sasa zimepitiliza, yani elimu hii imenizidia. Ndio maana naweza nikapaniki nikamjibu navyoweza, kwa sababu naamini yeye hana elimu yoyote, kwa hiyo mimi ndo wa kumuelekeza. Yeye amekuwa ni mdogo. Lakini ni mitazamo ya mama na vile ambavyo mama amekuwa akiniambia maneno makali, kuna muda nimekuwa na jaziba, najikuta namjibu kwa ukali sana na kumwambia kitu, mama unachotaka sitaki, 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 sitaki. Unaona, majibu kama hayo nimekuwa nikiwa na paniki na mjibu mama kwa sababu tu ya kupishana mitazamo. Basi nikiwa hapa mama akiwa anasema mimi sina shida, wakati ukifika tuzungumze, babako atakavyopanga lini tukae tuzungumze. Lakini mwanamke huyu kweli yuko hapa nyumbani, anaishi hapa nyumbani. Nasikia uchungu sana ninavyoona hayo. Mwanamke ambaye mimi siko tayari kumuoa, kwa nini anakuja kuishi hapa nyumbani? Nilipata nafasi ya kuweza kuzungumza na huyu msichana. Nikamwambia, yani na wewe unaningoja mimi? Yani kwamba mimi nitakuoa? Akaniambia ndio. Si unakumbuka nilikwambia nitakusubiri? Nitakusubiri hata utakapokaa miaka mingi. Utanikuta hapa hapa nikikusubiri. Nikamwambia una matatizo gani? Wanaume wote hapa umeshindwa kumchagua mmoja mwanaume anayekufaa. Kwa nini unisubiri mimi? Mimi na nini na wewe? Nilishakwambia toka mwanzo, mimi na mtu wangu. Na ndio chaguo langu. Kwa nini lakini kuniharibia maisha yangu? Akaniambia mimi sikuharibii maisha yako kwa sababu mimi nakupenda. Ila huko unakoenda ndio unaenda kujaribia maisha. Na kwa nini nakusubiri? Kwa sababu najua kuna muda utarudi tu na utanikuta mimi hapa nikikusubiri. Nikaambia wewe ni mjinga sana na huna akili, na lazima unapoambiwa jambo ulipambanue kwa kina. Mimi ndio muoaji, nimeshasema sikutaki. Wewe unaendelea kung'ang'ania eti utaningoja hapo, unamgoja nani? Nikaambia acha ujinga wewe, acha ujinga, kuwa na akili. Sijajua huyu msichana kwa nini anafanya hivyo, na wazazi wake kwa nini wamlete hapa. Nachukia sana napoyafikiria hayo. Lakini yote juu ya yote niliweza kuzungumza na kaka, nikamwambia kaka, hivi unazungumza na huyu msichana anaacha kukaa kwao anakuja hapa eti ananingoja mimi? Kaka akaniambia huwezi amini, yani huyu ni binti wa ajabu, anakupenda ajabu. Na mara zote anasema jamani, sijui mpenzi wangu au atakuwa na hali gani. Yaani muda wote ana wasiwasi, sijui unaendeleaje. Ni vile ambavyo naona wazazi wake wamepandikiza upendo. Yaani wamempandikizia upendo na yeye amejikuta anakupenda. Naona ndio kinachomsumbua. Nikaambia kaka, hamna kitu kama hicho. Mimi siwezi. Simpendi huyu msichana, yani simpendi hata kumuona, simpendi. Lakini nashukuru yote juu ya yote kilichokuwa kimenileta. Tuliweza kukaa kwenye kikao na hatukukaa tu sisi.
Nakumbuka kuna upande wa mama kama nilivyosema, ndugu zetu hasa upande wa mama ndio tuko nao karibu. Upande wa baba hatupo nao karibu. Na haya ni maisha ambayo tunaishi mimi toka nikiwa niko mdogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndugu upande wa mama nao walikuja ili kuzungumza nasi katika kikao hiki kifupi ili tuweze kuweka mambo sawa. Na mimi nilikuwa na hoja zangu, mama na hoja zake, lakini ni mapambano kati ya mimi na mama ndio yalikuwa makubwa zaidi. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Zakayo. Nini ambacho Zakayo anataka kutuambia? Huyo mwanamke na yeye watafikia wapi? Karibu sana siku ya kesho tuendelee mbele zaidi katika mkasa wa ndugu yetu anaitwa Zakayo. Asante kwako kwa kunisikiliza. Asante kwa hisani wetu ambao ni Airtel Tanzania ambao wametupa nafasi katika ripoti ya leo katika siku njema sana ya leo. Basi kesho tutaendelea, au sio? Na sasa hivi basi nikuache na RDJ Mafuta katika Sebena Time. Mimi naitwa Veronica, nikutakie jioni njema. Asante sana.
TikTok, capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.